Shalom Osesai. Shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Asifiwe Kristo. Nikisema asifiwe Yeshua, unasema asifiwe Mwokozi. Na ni wakati mwema ambao nataka kuzungumza mambo ya uhalisia katika nchi yetu. Sio kwamba nataka kuwaelezeni Biblia inavyotimia katika jamii ya leo. Maana itakuwaje sisi tunasoma habari za miaka 2000 iliyopita? Tutajua ni kipi chetu, ni kipi cha wana wa Israeli. Haleluya! Lakini kumbukeni, utakatifu ni wetu sote, wa Wayahudi na mataifa. Maandiko anasema pasipo utakatifu huwezi ukamwona Mungu. Ni kweli. Mungu sio rafiki ya wenye dhambi. Sikiliza maandiko hapa. Deuteronomy chapter 27 verse 25. The Bible say, "Cursed be he that smiteth." Naanzia 25. "Cursed be he that take reward to slay an innocent person. And all the people shall say, Amen." Cursed be he that take reward to slay an innocent person, and all the people shall say amen. Alaaniwe amuae mtu asiyekuwa na hatia, na watu wote waseme amen. Haleluya. Nataka hivi vitabu uvishike kabisa. Kitabu cha kwanza kinasema alaaniwe mtu auae mtu, innocent person. Alaaniwe mtu atakayeua mtu asiye na hatia, na watu wote waseme amen. Kwa hiyo mtu huyo amelaaniwa toka mbinguni. Ndio maana taifa linaongozwa na rais aliyelaaniwa na wanasiasa waliolaaniwa. Haleluya. Na pia makanisa yanaongozwa na wahubiri ambao tayari wamelaaniwa. Kwa hiyo mnaishi chini ya laana za wanadamu. Haleluya. Nataka nitafute kitabu cha Ezekieli 34 nikuonyeshe kwa nini nasema wahubiri wamelaaniwa. Nasoma kwa Kiswahili kitabu cha Ezekieli 34 kuanzia 2. Ezekieli 34 kuanzia 2 na 3. Nikuonyeshe kwa nini kanisa limelaaniwa la nchi ya Kenya na kwa nini viongozi wamelaaniwa. Haleluya. Ezekieli 34. Alafu tuone ni vipi vitakavyokuwa. Ezekieli 34 kuanzia penyewe. Kuanzia 2. Maandiko anasema kuanzia 2 nasema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Yaani inamaanisha mwanadamu toa unabii ni ujumbe. Si mnaelewa, a prophet is a messenger. Sasa sikiliza, nasema mwanadamu. Mwanadamu toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Namaanisha toa ujumbe juu ya wachungaji wa Kenya. Maana Waisraeli walishapewa ujumbe wao. Mwanadamu toa ujumbe juu ya wachungaji wa Kenya, wa Tanzania, wa Uganda. Sikiliza, toa ujumbe waambie, naam hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Kenya na wa Tanzania na wa Uganda wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Haleluya. Ole wao wachungaji wanaojilisha wenyewe. Je, haimpasi mchungaji kulisha kondoo? Nisikize kimakini, Biblia inajieleza. Mnawala walionona, walionona ni matajiri katikati ya kondoo. Mnawala walionona, mnavika manyoa, mnawachinja walionona, lakini hamuwalishi kondoo. Haleluya. Ndio maana kanisani utaona mchungaji ni ananawiri, waumini hawanawiri. Ni kwa sababu mchungaji amekuwa mwizi.
Haleluya! Na imeandikwa mwizi alaaniwe. Utaona mchungaji, kuna waumini ambao hata hawawezi kupata mavazi ya kuvaa. Mchungaji anavaa suti za 100,000, lakini waumini wake wanatembelea nguo moja kanisani. Kuliko hela zinazotolewa na waumini wanaojiweza kanisani zitumike kuwasaidia wale ambao hawajiwezi. Sio kukununulia wewe mchungaji gari. Haleluya. Wala sio kukuhamisha kwenda ukakodi nyumba Karen ama ukahama kwenda kuishi kwenye majumba ya kifahari. Hapana. Maandiko anasema, je, haimpasi mchungaji kuwalisha kondoo? Kuna wale wamekuja kupokea neno la uzima kwako, lakini wako njaa, hawajakula. Haleluya. Kwamba mimi nawapandia kiroho, nawalisha katika roho. Nothing like that. Wale walionona inamaanisha matajiri. Mna wale walionona, ndio maana tajiri wanapewa vitu vya mbele. Ukiwa na kakitu kanisani unakaa mbele, maana utatoa pesa za mchungaji. Lakini kuliko hizo pesa, maana anasema toeni zaka ili kuwe na chakula ghalani mwangu. Sio nyumbani kwa mchungaji. Kuwe na chakula ghalani kanisani, kanisani kuwe na chakula ili that wale ambao, kwa maana wale ambao wanatoka manyumbani kwao wako njaa, lakini wanautafuta uzima wa milele, wanaweza wakala hizo hela zilizotolewa na wale walio matajiri, wanaweza wakanunulia chakula hawa wengine. Kuna wengine hawana mavazi, kuna wengine wamefungiwa nyumba, wanaishi pengine Nairobi ama kwenye miji miji hii, amefungiwa nyumba. Inaitakikana mlipie nyumba karibu miezi 3, kisha atafutiwe kazi ama aombewe apate kazi. Lakini mhubiri imekuwa muumini unatoa zaka, lakini wewe ukiwa na shida atakuambia njoo tuombe, njoo tuombe, lakini sio kusaidiana. Haleluya. Imekuwa makanisa ni biashara. Kwa hiyo wahubiri wote wamelaaniwa. Mnahubiriwa na watu ambao tayari wamelaaniwa. Kwa hiyo kama wewe uko chini ya laana, inamaanisha nini? Uko chini ya sheria. Haleluya. Uko chini ya sheria, chini ya laana. Hakuna mtu aliyelaaniwa ataurithi ufalme wa mbinguni. Kanisa limekuwa ni biashara. Ndio maana kuna kuuza kanisani, kuna kuuza na kununua. Kwa Ezekiel wanauza mafuta, nyinyi mnanunua. Mnauziwa misumari imetoka Israeli, mnanunua. Ni kwa sababu nini? Kanisa limekuwa biashara. Hakuna tena nguvu za Roho Mtakatifu. Hakuna tena injili ya ondoleo la dhambi. Wale wanaotudanganya kwamba tubuni dhambi, pia yeye ni muongo tu kivyake. Anakuambia tubu dhambi, hata uelewi dhambi ni nini. Hilo ndio the state of the church in this nation. Ndio maana hakuna kanisa linaweza likainuka likasema serikali, kwa nini mnaua damu? Kwa nini mnamwaga damu na kuilaani nchi yenu? Kwa nini Bwana Mungu amehuzunika na jinsi mnavyowatesa wananchi? Wanaogopa kwa sababu maisha yao ni wezi. Kwa maana akigusa serikali, serikali itamuumbua. Haleluya. Baada ya hicho nitakusomea Kumbukumbu hiyo tu 25. Kumbukumbu 27 na kusomea hapa mwisho 26 inasema, na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Mnajiuliza kwa nini watu ambao wanajiita Wakristo wana maisha ya shida sana? Kwa sababu hawajayaweka maneno ya Torati hii na kuyafanya. Kwa hiyo Mkristo unajiuliza maisha yangu yatabadilikaje? Hufai kuombewa. Mungu ajibu maombi ya hawa vibaka hawa. Mungu, ukimwomba Mungu na kuomba mbariki huyu mshirika, umfungulie kazi, hakuna siku hayo maombi yatajibiwa. Yakijibiwa, it is the devil, ni shetani. Lakini Mungu atakuambia mfundishe utakatifu. Ndio maana mitume walitembea kote, Yesu alitembea kila mahali, lakini alikuwa anafundisha utakatifu. Maana utakatifu ndio kila kitu ambacho mtu anahitajika. Na alaaniwe, Kumbukumbu 27:26, na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Biblia hii.
Kwa kuyafanya, kwa kuyafanya. Kuna wahubiri ambao wameweka tu vifungu kwa kichwa. Waumini, Mathayo 3:6, Mathayo 6:63, maandiko anasema, amini maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Lakini haelewi kwamba maneno niwaambiayo ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Je, wewe una uzima? Jambo la kwanza jiulize. Jambo la pili, una Roho Mtakatifu ndo uwe na uzima? Hauna. Sasa hicho kifungu wewe umekram tu. Sikiliza hapa, na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Biblia kwa kuyafanya. Mnaenda makanisani mnasomewa Biblia na hiyo Biblia hamuitendi ilivyosema. Kwa hiyo mnalaaniwa. Ndio maana mnakuja, shetani ana uhuru wa kukutesa atakavyo. Utaona mchungaji mshirika ana kansa, alafu mnamuombea na kisha anachangiwa pesa kwenda India. Ndio maana utaona maskofu wakubwa wakubwa hawa ameenda kutibiwa India, sijui ana ugonjwa wa pressure, sijui kansa, kwa sababu amelaaniwa. Biblia inasema ya kwamba yeye, sikiliza. Sikiliza nikusomee sasa hii kumbukumbu tu. Kumbukumbu sasa 28 uone itakavyosema. Kumbukumbu 28:15. Maandiko anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Yaani utakapokosa kuyaweka maneno ya Biblia ndani yako na kuyafanya, ndipo utakapolaaniwa. Sikiliza laana ndo utajua kanisa limelaaniwa. Utalaaniwa mjini, ukiwa Nairobi utalaaniwa, utakosa rent, utafungiwa nyumba, utapata kazi utafutwa, utapata kazi upandi cheo, utalaaniwa. Laana zitakufata mpaka Nairobi. Sio kwamba ni madhabahu ya familia yenu yanakutesa, umelaaniwa. Kwa maana unaibeba Biblia kila Jumapili ukienda kanisani na hauitendi, kwa hiyo umelaaniwa. I preach the truth without diluting. This is concentrated holiness message. Ndio maana washirika wengi ndio wanafungiwa nyumba mjini. Washirika wengi ndio hawana kazi Nairobi. Wakristo wengi ndio hawana. Wakristo wengi ndio wanafanya kazi kwa Waislamu. Ni kwa sababu gani? Muislamu ni mwaminifu kwa shetani. Kwa hiyo shetani anampa. Lakini ninyi mna Mungu wa ukweli. Lakini ninyi sio waaminifu kwa huyo Mungu. Kwa hiyo mnalaaniwa. Mungu ni Biblia. Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwa na neno la Mungu. Neno la Mungu alikuwa kwa Mungu, neno la Mungu alikuwa ni Mungu. Neno la Mungu ni nini kama si Biblia? Si ni Biblia? Kwa hiyo naye Biblia imekuambia hapa 15, lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya yote yaliyoandikwa katika maandiko matakatifu ni kuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Yaani na kukupata inamaanisha ni uhakika utalaaniwa. Sikiliza hapa, utalaaniwa mjini. Wakristo watalaaniwa Nairobi sana. Watalaaniwa Dar es Salaam. Ukiwa Dar es Salaam unalaaniwa kwa sababu gani? Kwa sababu huyafanyi. Na hata kama huna Biblia, lakini unaenda kanisani wakiisoma, bora wameisoma, kumaanisha umefanya maagano kuifata. Hata ikiwa mhubiri wako amesoma, lakini amesoma vibaya, akatafsiri vibaya, bado ni maagano. So long as Biblia inapatikana kwa kanisa yenu, kama hamjaifuata mmelaaniwa. Ndio maana unateseka. Ndio maana watu waliojaa kwa makanisa nyingi utaona wamekuja kuombewa shida. Hakuna aliyekuja kumwabudu Mungu. Wote wamekuja na mashida kuombewa kwa sababu wamelaaniwa. Na kuliko kuwafundisha utakatifu na kuwafundisha uwezo na jinsi Mungu anavyotaka wakae, ninyi mnaanza kuwaombea uongo. Toa sadaka ya kupanda mbegu, Toa sadaka ya kuvunja madhabahu, toa sadaka. Mnaanza kuwaibia wagonjwa. Ndio maana katika kitabu cha Ezekieli 34 imesema hapo mstari wa 4 ikasema ya kwamba ninyi hamwafungi majeraha kondoo walioumia, mbwa mwitu wamewararua, nanyi mnawachinja walio wanono. Yaani walio wanono ni mtu aliye na pesa. Ukiingia huko anakuambia special number 12. Special number 12 unapata ni 50,000. Unaambiwa tena Jumapili next, mwingine ataambiwa special number 20. Number 20 ni 100,000. Kuliko hizo hela. Ndio maana pia Wakristo wengi wanatoa makanisani lakini hawabarikiwi, ni kwa sababu wewe umeibiwa, hujatoa, umeibiwa. Maana mtu akitoa, maandiko anasema ni jaribuni. Katika kitabu cha Mika, kitabu cha Malaki 3. Malaki 3 inasema ni jaribuni muone kama sitafungua malango ya baraka kutoka mbinguni nikawanyeshea vyote. Wakristo wamekuwa ni wakuteseka. Unajiuliza ni kwa nini? Mungu anasema fedha na dhahabu ni zangu. Wewe ilibakia tu ni kuomba fedha na dhahabu ni zangu. Sisemi kwamba utajiri ndo utakatifu, wala sisemi kwamba umaskini ndo utakatifu, lakini kuna maisha ya watakatifu ambayo ninyi hamna. Hallelujah, libresaya. Glory pai glory see. Kuna maisha ambayo watakatifu wa Biblia waliishi ambayo hamna. Unaona mtu ameishi Nairobi, ama mtu ameishi mashambani, ama ameishi kokote kule, ameishi Dar es Salaam ama ako Kinshasa, lakini mtu huyu analala njaa na ameokoka na muomba Mungu kila siku. Ni kwa sababu amepotea, hajaokoka. Anafuata tu nabii ama mtume. Oh, ribaseka. Lakini maandiko yamesema ya kwamba ninyi msisumbukie mtakula ninyi, mtavaa nini. Kwa maana kabla ninyi kuomba, Baba yenu wa mbinguni amejua. Kwa hiyo Mungu amejua, alikuumba utakula kila siku ili mwili upate nguvu. Alikuumba kwamba huwezi tembea uchi, lazima uwe na vazi. Ndio maana Adamu alipotenda dhambi akajipata uchi, Adamu hakuenda alienda akajifunika matawi, lakini Mungu akamchinja mnyama, akachukua ngozi akamfunga Adamu, akamtengenezea. Maana God is the provider. Lakini wewe hutaki kutubu dhambi, unataka uambiwe tu God is the provider. Jehovah, Jehovah, give him job. Who said that? Mungu ahongwi. Haleluya. Mungu akamchinja mnyama, akatengeneza nguo impasayo mwanamume na mwanamke. Kumbukumbu, bado niko kwenye kumbukumbu. Nasema lakini laana hizi zitakujilia. Sikiliza laana hizo na uangalie makanisani. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Inaonyesha mtakosa chakula. Na ndio maana angalia Wakristo wengi. Angalia tu watu wanaofungiwa nyumba sana Nairobi kama sio Wakristo. Angalia tu watu wanaolala njaa kabisa kama sio Wakristo. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Ndio maana shetani ambaye ni Waislamu wanamwabudu shetani. Narudia tena, msidhanie kwamba nimekosea. Waislamu wanamwabudu shetani, si Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo Muislamu yupo radhi kwamba saa kukiwa na alamu ya kwamba ni saa ya kuswali, kwenda kuswali, Muislamu huyo ataacha anachokifanya, ataswali. Yaani ni mwaminifu kwa Ibilisi mwana wa Jehanamu. Ndio maana mwana wa Jehanamu akafurahi, akampa mali. Mkristo anaenda kufanya kazi kwa Muislamu, maana imebidi tumuombe shetani kwa sababu hatumtii Mungu mwenye sheria kali. Mungu ni mfalme mwenye sheria kali. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia, which means utalala njaa, utakosa hata chakula, utakosa hata mavazi. Sio kwamba unajaribiwa, umekosa kuyafata maneno ya Mungu. Unaomba sana na hujajua Biblia. Utaombaje? Maombi yako yana nini? Unajua unaomba nini? Ndio maana mnaenda mnaanza kuomba, Bwana niinue, badilisha historia nyumbani kwetu. Bwana niinue, nipe kazi. Nani alikuambia? Nani kwa Biblia aliomba kazi? Nani alitaka historia ya familia yake ibadilishwe?
Ndani ya maandiko tunaona watu wakiomba, kama Bwana ni wewe, niamuru nije uliko, sio nibariki. Namuona Petro anamuona mwana wa Mungu akitembea juu ya maji, nao walikuwa ndani ya mashua, anamwambia Bwana, kama ni wewe, niamuru nije uliko. Haleluya. Nasema kama Yakobo, nibariki. Yakobo alibarikiwa na uzao wa makuhani kwanza. Yakobo alikuwa mtu aliyeokoka. Mungu anabariki watakatifu, sio wenye dhambi. Baraka ya kwanza ni ufalme wa mbinguni. Naliwaambia ufalme wa mbinguni hauko juu. Ufalme wa mbinguni uko ndani yetu. Ni huyo Roho wa uzima. Maana maandiko amesema ufalme wa mbinguni hauchunguziki, uko ndani yako. Kwani Yesu alifikiria nini ndio akatuambia uko ndani? Kwa sababu alijua bila Roho Mtakatifu uingii. Ndio maana tenzi wakaandika, tenzi ya kale lilitembea katika dhambi, waliandika Bwana mjinga asiye na kibali. Kibali ni Roho. Bwana mjinga asiye na Roho Mtakatifu atazuiliwa malangoni pa mbingu. Haleluya, ribandra haya. Riko ribasai glory maya saya saya kai. Haleluya. Kwa hiyo ufalme unaanzia hapa. Useme kama mimi ni mtakatifu naenda mbinguni na sijui nini. Hatuendi mbinguni unavyodhani hivyo. Wala mbingu sio pepo huru ya supala wa taala Mwenyezi Mungu wa Waislamu. Sio pepo huru, huko kuna giza, hakuna nuru. Kwa Yesu Kristo ambaye ni Yeshua, kwa Yeshua kuna nuru, kuna nuru. Kwa Yesu hakuna mchana wala usiku. Nuru ya mwana-kondoo inaangaza. Haleluya. Kwa hiyo sikia, utalaaniwa wingi yako, sikiliza. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Yaani kumaanisha ukiwa mkulima unalima mahindi hayatoki. Yaani unafanya kitu hakifanikiwi kwa sababu utalaaniwa uzao wa tumbo lako. Ndio maana watoto wa Kristo wengi, Wakristo wengi watoto wao ni waraibu wa madawa za kulevya. Watoto wenu ndo mashoga. Watoto wa Kristo ndo watoto ambao wanapiga punyeto sana. Watoto wa Kristo ndo watoto wezi. Watoto wa Kristo na ndo watoto ambao ni magaidi, na ndo watoto wavuta bangi, na ndo watoto walevi. Watu waliookoka watoto wao wanaharibika. Hata wachungaji watoto wao wanaharibika. Ni kwa sababu utalaaniwa uzao wa tumbo lako. Ndio maana unashinda watoto wako wanakusumbua, unaenda pasta, nalilia tumbo langu. Unalilia nini na wakati unapaswa kutubu? Unapaswa kuanza maisha yako upya tu. Upya tu, hakuna kitu kufikiria nimezaa na watoto na watoto. Unapaswa sasa kuokoa roho yako, ulishindwa kuokoa uzao wako. Okoa roho yako, Mungu akikuhurumia kwenye maombi yako ya kila siku hatawaokoa. Lakini it is not guaranteed. Nasema kwamba utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Nchi yako italaaniwa. Hapa inakuja paka kwa mapresident. Tunaongozwa na rais aliyelaaniwa. We are being led by a president who is cursed by God. Tunaongozwa na rais aliyelaaniwa. Tunaongozwa na wabunge na maseneta waliolaaniwa. Laana inaiongoza nchi ya Kenya, nchi ya Tanzania. Mungu hajawahi kumweka mwanamke kuwa mfalme. Msidanganyike. Hallelujah, glory. Ndio maana huyo mwanamke ni Muislamu. Mungu hajawahi kumweka mwanamke kuwa mfalme. Mwanamke ameumbiwa umalikia, hajaumbiwa ufalme. Hallelujah. Tangu mwanzo haikuwa hivyo, ni Ibilisi amefanya. Ibilisi amefanya upside down, amebadilisha. Tanzania sasa wanatembea kichwa chini miguu juu. Ndio maana taifa limechanganyikiwa. Haleluya. Nasema kwamba ndio hapa tena inaendelea kusema. Nasema utalaaniwa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Yaani kila kitu utakachokifanya kitalaaniwa. Hata kondoo, hata wanyama watalaaniwa. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Yaani hata kama ukiwa kwa ndoa hii, ukitoka uende kwa hii, bado malaana ni zile zile tu. Sio shida, sio shida ni wewe. Shida sio kwamba una madhabahu ya kutokuoleka kwenu. Shida ni wewe mwenye dhambi. Shida ni dhambi zilizojaza moyo wako. Mungu amsaidii mzinzi. Mungu anamsaidia mtu mtakatifu. Sikiliza, nasema Bwana atakuletea laana na mashaka. Utakuwa mtu wa madoubts. Ndio maana watu wengi wananitazama hivi, kweli ni mtumishi wa Mungu hivi kweli? Ndio umelaaniwa, usijali. Umelaaniwa. Unahitajika kutubu dhambi zako. Unahitajika kutafuta rehema za Mungu kwa maombi na kusoma maandiko ili laana itoke. Mbona Biblia inamuita Mungu Baba, Baba yetu wa mbinguni? Baba ana uwezo wa kukulaani, si ana uwezo? Ndio, Nuhu anawalaani baadhi ya watoto wake. Baba ana uwezo wa kukulaani. Na ndio hapa laana ndo hizi ndo mzijue leo. Nasema Bwana atakuletea laana na mashaka. Utakuwa na mashaka, hivi Mungu nimemuomba amenisikia kweli? Mashaka, mashaka, ili imani yako ife. Atakuletea laana na mashaka, kukemewa. Kukemewa sio kwamba una roho ya kukataliwa, ama sio kwamba wewe una roho ya kuchukiwa. Hakuna vitu kama hivyo. Mungu amekukemea. Katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi. Yaani mtakuwa na premature death. Mtakuwa na premature death. Wakristo wako na premature death. Ndio maana kila siku kanisani ni mazishi tu. Ndio maana mpaka wakaamua kutengeneza vyama vya kufa na kuzikana. Vyama vya kuzikana, vyama vya matanga vimejaa kanisani. Maana sikiliza, andiko hili linatimia kwamba hata uangamie na kupotea kwa upesi. Kwa upesi ni mapema, premature death, mapema. Mtu aliyeokoka huwezi ukafa chini ya miaka 75. Yes, hata 100 unafika mwenye nguvu nyingi mno. Maana vifo ni viwili. Katika Biblia, yeye asiyeifia imani anakufa katika kifo kitamu cha uzeni. Anazoeka vizuri sana. Nasema laana katika yote utakayotia mkono kuyafanya. Yaani kila kitu utakachokifanya kinafeli. Kila kitu kinafeli kwa sababu umelaaniwa. Tafuta Mungu akusamee. Tafuta msamaha. Maandiko yanasema ninyi mmekuwa, lazima ukuwe msafi ndio uombe msamaha. Huwezi kwenda kumwambia baba yangu nisamee wakati bado una zile tabia ambazo zilimfanya akulaani. Huwezi ukaomba msamaha wakati una zile tabia ambazo zilifanya mtu huyo akose kukusamea, akulaani, akukatae. Lazima uondoe hizo tabia. Tabia hizo zinaondolewa kwa neno la Mungu, neno la uzima, sio maombi, sio mifungo, neno la uzima. Biblia inasema Petro akamuuliza, nasi itakuwaje jamani? Yesu akawaambia katika kitabu cha Yohana 15:3, akawaambia, ninyi mmekuwa safi kwa neno nililowaambia. Inamaanisha ninyi mmekuwa wasafi kwa injili niliyowafundisha. Bila injili bado una tabia za kale. Kale nilitembea nikilemewa dhambi. Haleluya! Kama hakuna injili ya utakatifu, hujafundishwa Mungu anataka hivi, hataki hivi, na unafata. Mungu anataka hivi, hataki hivi, unafata. Ubatizo ni hivi, sio hivi, unafata. Hivi na hivi, unafata. Hiyo ndo injili. Maana ya injili ni uwezo wa kumwokoa mwanadamu. Paulo anasema injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili haijakuja kukubariki. Injili haijakuja kukufanya chochote, bali ni kukuletea wokovu. Sitaionea haya injili, maana ni uweza wa Mungu kukuletea wokovu. Wokovu ndo msamaha. Bila msamaha kuna wokovu. Kiufupi ni hii, injili ni uwezo wa Mungu wa kukuletea msamaha wa dhambi zako. Maana mtu aliyeokoka ni mtu aliyesamehewa dhambi zake. Moriko sai glory mia saya. Kwa hiyo ina maana gani? Seli masilai glory. Maana ni ipi?
Nimekuambia lazima uzifute zile tabia za zamani. Kugeuka, Mungu hawasamei watu. Ndio maana kanisani watu wanaomba wanalia, lakini wanatoka wajajibiwa. Ni nini? Je, Mungu hajasikia? Alafu wanajitungia sheria zao za wanatheolojia, matungo, kuwafukia fukia, kuwaomba sadaka ya kwamba Mungu anajibu, wait, you need to wait. Ndio maana wahubiri wengi elimu iliyojaa ndani yao ni kwamba kusubiri, uvumilivu katika wokovu, uvumilivu. Kwa maana amejua utavumilia muda mrefu sana, hata utakufa kabla kuona ulichokiomba. Uvumilivu, nilivumilia miaka 5 ndio Mungu akajibu. Nothing, ni tu kukufukia fukia tu, ni uongo tu, ni kuwekewa tu magamba usoni usione nuru ya Kristo, ni kuwekewa tu mavitu magamba usoni, ni kupakwa tu matope kwenye uso yasiyoweza kukuletea wokovu. Gods of the Bible usually makes you blind. Other gods will blind you. They will make you blind and deaf like them. Miungu watakufanya kipofu na viziwi. Kumbuka mwanadamu anaitwa miungu, ninyi ndinyi miungu, Mungu. Kwa hiyo watakufunika usiokoke. Haleluya. Kwa hiyo lazima huu usafishwe na neno la Mungu na kumuomba msamaha. Ndio kuomba. Kuomba ni kuomba msamaha, sio kuomba magari na majumba. Ni kuomba msamaha. Ni kusoma neno, Bwana unirehemu, unitakase Bwana. Hivyo sio kuambia Bwana usimame na mimi, maadui zangu wakakufe na kuangamia. Adui zangu waka sijui nini nini. Mungu hana time ya kuwaua ndugu zako ambao unawaita adui. Mungu hana wakati wa kuwaua jirani zako ambao unawaita adui. Wewe wakati unawaona adui, Mungu anawaona jirani. Mungu anawaona siku moja wakifunuliwa macho yao wakaona nuru ya mwana wa Mungu, wataokoka, watakuwa na tabia nzuri kama wewe. Huhitaji kumchukia mtu. Wakristo wamelaaniwa kwa sababu wamewachukia watu. Wamewachukia kwamba hawa wako hivi, wako hivi. Wakati Biblia imesema msiwapendeni adui zenu na kuwaombea, ninyi mnawachukia, mnatarajia nini kwa Mungu? Haleluya! Injili ya upanga inakatakata mioyo ya wanadamu. Wale mafarisayo wanaumia, watakatifu ikiwakatakata bado wanamuita Yesu, wanamuita Yeshua. Linda moyo wangu Bwana, nifinyange upendavyo, e Bwana Yeshua. Nifundishe neno lako mimi nilishike, nikauishi utakatifu. Mafarisayo wanaanza kufikiria injili nyingine yenye tabia za kufurahisha miili. Injili ambayo it is sweet to the flesh, injili ambayo inafurahisha miili ya nje lakini inaua roho. Lakini mimi naipiga miili ya nje na nyundo. Maandiko anasema yule mwana wa Adamu wa siku za mwisho atakuja ana upanga mkononi mwake. Tuendelee na hii kumbukumbu. Mtaona ilikuwa imefika 18 hapo. 18 hapana, 20. Uangamie kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Umesikia? Sikiliza. Bwana atakuletea laana na mashaka hata uangamie. Na nataka usikilize kimakini. Hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako. Sio matendo ya pasta, sio matendo sijui kanisa letu wahubiri utakatifu. Kwa uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana, kwa uovu. Kwa mfano, wewe ni msherati, Bwana atakupiga na ukimwi. Sio kwamba una madhabahu ya ukimwi kweli. Kwa mfano, wewe una tamaa ya mali ya dunia. Mungu akitaka mali zitakuja tu, atakupa. Lakini kama hataki uwe nazo, hatakupa. Ndio maana wahubiri wengi wamelaaniwa.
Wana mali nyingi na wana furaha, maana mali zao zimelaaniwa, wamelaaniwa. Sikiliza, wanasema uangamie kwa matendo yako. Inamaanisha maovu ya wahubiri, wana tamaa ya mali, wanawaibia kondoo walionona, wanawachinja. Inamaanisha ukienda huko anakuambia Bwana Mungu amesema chukua gari lako, andika kwa jina langu. Anakuambia Mungu amesema unipe shamba. Ninaona Mungu anataka kukupandisha cheo, lakini mtolee 200,000. Who said that is God? Mungu huyo ni mjinga sana. Maana Mungu wa mbinguni hataki vitu vya dunia ili kuwaokoa viumbe wake. Mungu hatakulipisha sadaka ili akuponye. Maandiko anasema walipomwendea wenye magonjwa na matatizo na udhaifu wa kila namna, Yesu Kristo mtu wa Nazareti aliwahurumia na kuwaponya. Hakuwahurumia na kudai zaka juu yao. Yesu aliwahurumia na kuwaponya. Hakuwaitisha hatua ya imani kwamba oh, chukua hii zaka, hebu mtolee Bwana mtoto wako asome mpaka ng'ambo. Nani alikuambia Mungu anataka watu wasome? Nani alikuambia Mungu anaenda darasani na mtoto wako? Mungu ana mambo makubwa ya kufanya. Mungu ana walevi wa kuokoa, Mungu ana mateja wa kuokoa, Mungu ana makahaba wa kuokoa, Mungu ana mashoga wa kuokoa, Mungu ana maprofesa wa kuokoa, madaktari na walimu wa kuokoa. Mungu hana wakati wa kwenda na mtoto wako kusoma. Maana ni mwenye hekima. Anasema nawafanya wa hekima ya dunia hii kama upumbavu. Naiona hekima ya dunia hii, yani naona elimu zenu kama upumbavu. Mungu anasema hivyo. Imeandikwa, naiona hekima ya dunia kama upumbavu. Hekima ya dunia ni masomo. Naona elimu zenu, masomo yenu kama upumbavu. Wewe unataka Mungu aende na mtoto wako darasani? Huyo sio Mungu wa mbingu. Mungu wa mbingu ni mwezeshaji. Kama mtoto wako Mungu akiokoka mpende Mungu, Mungu atashughulika na yeye. Akiamua akae ndani yake. Mimi nishaenda lecture room nikiwa university. Nishaenda lecture room, ukiokoka vizuri, you can go with Holy Spirit inside you. I was hearing even the voice of the Holy Spirit while in lecture room. Nyimbo ninazoimba zingine sijarekodi. I was listening to those songs while I'm in a lecture room. Hallelujah. Lecturer akiwa pale mbele wakati tunamsubiri, wengine wanaongea ongea, mimi wakati huo naanza kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Kama mtoto wako atakuwa hivyo basi, asipokuwa hivyo shauri yake, kwa sababu Mungu wetu hasomi. Mungu anatuambia masomo yetu ni upuzi mbele zake, na anawafanya wanyonge wa dunia kuwa mashujaa wa uzima wa milele. Haleluya! Sikiliza, Bwana anasema hivi 21, Bwana atakuambatanisha na tauni. Tauni ni magonjwa, hata utakapokwisha kuondoa, hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kumiliki. Bwana atakuambatanisha na tauni. Yaani Wakristo ni wagonjwa sana kwa sababu wamelaaniwa na Bwana. Wanahubiriwa na wachungaji waliolaaniwa kwa sababu wao pia wakakuja wakalaaniwa. Rais wetu, taifa imekuwa ngumu kuliendesha kwa sababu amelaaniwa. Sikiliza, Bwana atakupiga kwa kifua kikuu. Kifua kikuu ni TB, ni TB ama pressure, sielewi, lakini jua ni kifua kikuu. Na kwa homa. Homa inaweza kuwa homa ya mapafu, na kwa kuwashwa. Hii ni ugonjwa za zamani zilizokuwepo, ndo ambazo Israeli waliyajua hayo magonjwa. Lakini sasa hivi sisi tuna mengine.
Na kwa hari ya moto, na kwa upanga, na kwa ukaufu, na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie, hata ukufe. Yaani Mungu atakuletea magonjwa ya kila aina. Hiyo magonjwa itakutesa mpaka ukufe. Ndio maana Wakristo wengi wamekaa tu na vitu. Pastor, nataka uniombee. Mfundishe utakatifu, atabadilika. Ama muombee, akikubali utakatifu ukimwombea anapona. Asipokubali utakatifu ukimwombea haponi. Hivyo tu. Kama mimi mtu asiyekubali injili yangu, I'm not ready to pray for you. Nenda kwa ubiri wengine huko. Hapa sijatumwa kuponya. Na ndio maana nitaleta mafuriko kama ishara nipo katika nchi hii. Kama ishara kubwa ya kwamba mimi ni Kristo wa Mungu, mwana wa Mungu, Kristo mtawala wa Sayuni, nimewasili katika nchi hii. Lakini I heal whom I want and I heal according to your faith. Faith ni nini? Sio hivi. Hiyo ni ujasiri. Na kuponya kulingana na imani ni mafundisho. Kama umenisikiliza umejua ya kwamba ukigusa pindo la vazi langu unapona. Kwa hiyo ukigusa na kuponya. Ukigusa na unapona. Umejua kwamba nikimtazama kipofu machoni hivi atafumbua macho. Macho yangu yakiangalia hayo macho yake na magamba yanaanguka, anaanza kuniona. Kuna mwingine atajua ya kwamba nikimwambia ewe kiwete, mimi nakuamuru hivi leo, inuka unifate, atainuka, atatia nguvu na fundo zitapata nguvu, atainuka, atatembea. Lakini huwezi kuniambia kwamba enda hospitalini uponye watu. Mimi ndo niliwaletea magonjwa. Wamekuja kwangu wakakosa kupona. Kwanza kwangu sio hospitali. Kwangu ni utakatifu. Kama hata mgonjwa akuwa ana faint, wananiita anakufa, anakufa, anakufa. Nauliza, anataka utakatifu, anataka utakatifu. Wanasema hapana, amesema yuko tayari kuokoka. Naambia Asha, mchukueni, pelekeni nje, aende hospitali. Aende hospitali atibiwe, akifa sawa, akipona sawa. Lakini nisikie tu, hata watu ni wengi nasikia huko ananiita Bwana Yeshua. Najua huyu ni mtu ambaye hataki tu kupona, anataka ufalme wa mbinguni. Na kuambia hata akuwe na kansa 100, one command. Mimi wasiombi mara mbili. One command. One command hivi kansa zitaondoka zote kwa hiyo sekunde. Kwa hiyo sekunde. Tena siwe na madaktari wangu. Siwezi kuwa kama David Award, daktari anatoka kwa kanisa langu, anatumwa kwa hospitali ya serikali immediately na ulinzi. Go and confirm. Hivyo ndo Mungu anachagua. Ndio maana mwanamke fulani akamwambia Yesu, na kusihi Yesu, mponye mtoto wangu. Yesu akamwambia mbwa hawafai kupewa chakula cha watoto. Yesu akamuita umbwa. Sasa hivi ukiita mtu umbwa unapelekwa mahakamani. Huyu ni mpinga Kristo. Na kusomea kwa upesi maana muda wangu umeisha. Bwana atakupiga kwa magonjwa, ndio hiyo. Mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Namaanisha mbingu zitakuwa shaba. Maanisha mbingu hazitakusikia, yani maombi yenu hayatasikiwa. Ndio maana ya mbingu. Sikiliza, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba. Shaba ni chuma ngumu. Na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Inamaanisha maisha yako yatakuwa magumu sana duniani. Ndio maana ya nchi yako itakuwa chuma. Mbingu zitakuwa shaba, inamaanisha ya kwamba maombi yako hayatasikiliwa mbinguni. Mbinguni hawatayasikia maombi yako kabisa kama hujaufuata utakatifu. Ndio maana si imeandika mbingu zitakuwa shaba. Shaba ni chuma ngumu ambayo hata maneno yako hayawezi kuingia. Nchi itakuwa chuma, inamaanisha nchi yako haitakupea mazao, utateseka sana, maisha yako yatakuwa magumu. Tangu upate kitu umesumbukana sana, kwa sababu hujaufuata utakatifu, kwa sababu wewe unajiita Mkristo lakini unaukana ule Ukristo, unamkana Kristo mwanzilishi wa dini yako, unamkana yeye Mnazareti, unamkana Roho wa uzima, Na unasema wewe ni Mkristo. Fake Christians. Fake Christians. Mkristo ni watu waliokuwa pamoja na Kristo. Wanadamu wa Antioch wanawaangalia mitume wanasema hawa ni Wakristo. Yohana na Petro walipokuwa wakiongea mbele ya Mafarisayo walitambua kwamba hawa ni watu wasiosoma, lakini kwa ule ujasiri na kutamka maneno ya hekima wakasema kweli wapo pamoja na Yesu. Katika Ukristo wako, je, upo pamoja na Yesu? Yesu anaweza akawa mzinzi. Lazima ubadilike mwanangu, lazima ubadilike. Ndio maana nakupiga na injili nzito nzito. You must change. Haleluya. Lazima ubadilike. Kwenda kanisani haikusaidii na haitakusaidia. Kanisa itaendelea kukuibia tu kwa sababu ya vitu mbili. Kanisa itakuzika tu na itakushikanisha harusi. Hivyo ndio vitu unalipia maisha yako yote, umechukua life insurance. Pastor anakuja anataka kununua gari, mnaanza kuchangisha. Pastor anataka kujenga nyumba, mnaanza kuchangisha. Unachangisha, alafu wewe hebu enda kwa hiyo kanisa useme nataka kujenga nyumba, watakuchangia? Pastor atakwambia njoo tuombe. Njoo tuombe. Pia yake kuambia nataka kujenga nyumba, mwambie njoo tuombe. Si wewe ukitaka atakuombea, ya akitaka muombe. Mwambie pastor tutashughulika kwa imani pamoja. Mtaona huyo pastor akianza, oh, nataka kwenda kufungua kanisa Nairobi, nataka kutoka hapa. Kwa sababu ya tamaa zao. Mimi naamini asilimia 100% hakuna pastor alitumwa na Mungu ako Kenya ama Tanzania. Kama kuna wale wako ni harufu ya Mungu tu kidogo tu, yani ni mtakatifu, sio mtumishi, ni mtakatifu anayewahubiria, hajatumwa tu kuitenda injili. Angekuwa anapiga injili kama hii. Haleluya. Sikiliza, anasema ya mwisho hapa, anasema Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyo. Bumbuazi la moyo. Utakuwa na moyo mwingine, moyo bumbuazi la akili, utakuwa akili mbumbumbu, utakuwa uelewi. Bwana atakupiga kwa upofu. Ndio maana tuna vipofu wengi sana katikati yetu, tuna wazimu. Wazimu wa kiroho ni nani? Wazimu wa kiroho ni mtu ambaye haelewi injili. Kipofu wa kiroho ni mtu ambaye hata anaenda kanisani lakini hana Mungu. Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama apapasavyo kipofu gizani. Mchana utakuwa you don't know where you are heading to. Hujui kesho yako, hujui hata kama utaamuka. That is the life of a sinner. Holy person anajua ya kwamba I'm waiting for the rapture. Na kama rapture itokei, mimi nina uwezo wa kuishi miaka 70 nikiwa mtakatifu bila kurudi nyuma. Wachana na vitu vya kukiri mitandaoni, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Yesu hapigiwi makelele, makelele kelele. Yesu ni matendo, sio maneno, ni matendo. Wewe muongeongee Yesu kila siku, usitende utakatifu. Uone kama kuna siku utawahi muona. Na ufe sasa hivi uone usipotumbukia jehanamu na Yesu wako huyo. Jesus is a spirit that moves in the flesh. Jesus is a spirit. Yesu ni roho ambayo ikikaa ndani ya mwili wako tutajua tu. Hatuioni lakini tutaijua tu. Maana kutembea kwako, kuongea kwako, kuimba kwako, kucheka kwako, kazi zako, bidii yako, ufanisi wako, tutajua tu huyu mtu ana Yesu. Ndio maana Petro alipokuwa pale wanasema wewe hata kuongea kwake tu. Yaani hawamuoni Yesu hapo penye Petro ako, lakini wanasema ako na Yesu huyu. Ako na Yesu huyu. Maana tutaona movement of Christ. Movement of the Lord. Tutaona kutembea, tutaona Yesu ndani yako, tutaona tabia, dalili, utakatifu, matendo ya utakatifu, harufu ya utakatifu, manukato, mazingira ya utakatifu ndani yako. Tutaona tu. Maandiko anasema huyo Roho mtakayemwomba Baba wapeni, ambaye dunia Haiwezi kumuona wala haimtambui. Lakini ninyi mliookoka mmemuona na mnamtambua, kwa maana anakaa ndani yenu. Umesikiliza hayo maandiko vizuri? Wale ambao hawajaokoka hata waelewi Roho Mtakatifu yupo, wakikuona watajua, maana hao ni ulimwengu. Biblia ikikwambia ulimwengu sio hii dunia tu. Ulimwengu ni mbili, ni wewe ndo ulimwengu, alafu kuna ulimwengu sasa ya dunia. Maandiko akisema ulimwengu na vyote vitapita, imemaanisha nini? Hii dunia? Hapana. Imemaanisha wanadamu na vitu vyote watapita. Ulimwengu ni wanadamu. Ndio maana akisema ulimwengu umechafuka, ina maana wanadamu wamechafuka. Kanisa za ulimwengu ni wanadamu wa ulimwengu, ndio kanisa za ulimwengu. Haleluya! Lazima ulimwengu wa wanadamu hawamuoni, lakini sisi tunamuona ndani yako, tunaona matendo. Hata wao wanakuona kwamba unatenda matendo ambayo ni strange, matendo ambayo ni mema, ni mazuri, wanakufurahia. Kwa maana nini? Kristo yu ndani yako. Yeshua ndilo jina lake, na hilo jina nitalitukuza katika falme zote za dunia hii. Nami nitaondoka nikirudi kwa Baba yangu, kama kila mmoja wetu amejua kwamba Yeshua ndiye muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, naye akaa ndani yangu, naye atenda mema juu ya nchi, akiwa ndani ya umbile la mwanadamu. Naye ndiye Baba aliyenipeleka aketie pamoja nami, ambaye ameyafundisha mahubiri haya. Kama wewe umeniona mimi, basi umeona umbo langu, maana mimi na Baba tu moja. Baba aketi ndani ya mishipa na miili yangu, na yanena maneno niliyoyasikia kwa Baba, siyaneni maneno yangu mwenyewe. Maana siri hizi zimefichwa wana wa binadamu, zikafunuliwa mwana wa ufalme, ambaye ni mwana kondoo aiondoaye dhambi ya ulimwengu, na kuwatakasa wenye miili, na kuwatia uzima ndani ya miili yao, na kuwafanya wawe tayari kuurithi ufalme wa mbinguni, na haki yake itakaa ndani yenu milele. Ninyi mnapaswa kukaa pamoja nami katika ule ufalme wangu. Ulikuwa wa Baba yangu akanipa, na yote yaliyo yangu ni ya Baba, nami nastahili kuwatua nyumbani kwangu, kwa kuwa mimi ni mfalme na Bwana wa mabwana, nami nitatawala umati wote wa dunia katika kiti changu cha enzi, nikimiliki pamoja na Baba aniongozaye aketie ndani yangu. Baba ni nafsi yangu, mimi na Baba ni umoja. Namaanisha mimi na Baba ni umoja. Mimi ndimi Baba aliyefanyika mwili. Maana sikuwa mwanadamu, lakini tazama ni mwanadamu. Ninaongea, ninatembea, kwa kuwa nipo kwa ajili ya utakatifu tu. Atakayesikia maneno haya ndiye asemayo Roho wa uzima. Amina.